Masanja Television.
Yes, hii ni Masanja Television, langu jina ni Temesha. Asante sana kwa wale wote ambao mnaendelea kuifuatilia Masanja Television. Leo niko na big exclusive interview nikiwa na kakake TID T Mnyama. Unyamani unyamani huku leo nimempata kakake. Niweze kupiga naye story mbili tatu, na moja kati ya story ambayo imefanya nimtafute juzi kati hapo mitandaoni imeonekana TID Mnyama bwana anaishi kwake anaishi kwao bado. Ni kweli kakake nimempata, ataweza kujuza baadhi ya vitu. Kakake TID, nakwaje?
Bwana safi, mambo vipi bwana?
Shwari.
Bwana alright kabisa.
Uko fresh kabisa.
Bwana niko fresh bwana.
Kaka TID Mnyama mwenyewe kabisa.
Ah, mimi ndo mwenyewe kwa sababu kutoka mimi ndo yeye, baba mmoja mama mmoja.
Hatujaku
Kuna jingine wanaita Master Abudu.
Wanakuita nani jina?
Master Abudu.
Master Bubu.
Yeah.
Tumekuwa tukusikii kwenye mitandao ya kijamii labda na kukuona katika social media nyingi. Ni kwa nini?
Kwa sababu mimi kutokana na shughuli zangu ni kusafiri safiri ya vile vile sijataka kuonekana. Ndio maana huwezi kuniona hata kwenye shooting moja ya Mzee Mnyama, hata mmoja huwezi kuniona.
Hatuwezi kukuona kabisa katika shoot.
Ah, hawezi. Kwa sababu hii sipo kabisa huko.
Hujapendelea hiyo au ni kitu ambacho umeamua umwachie dogo afanye?
Ah, vitu hivyo kwa sababu nimemwachia yeye, kwa sababu kwanza akae kwenye nafasi zote. Kwa sababu si unajua kwamba kave mimi tena wa nini? Mimi namwache. Mimi anaweza kufanya hata hapa ikafanyika shooting hapa na kila kitu, lakini mimi nikakaa pembeni, lakini hautaweza kuniona. Hiyo ni maisha, ni shooting nyingi sana.
Imekuwa hivyo kwa sababu upendi mambo ambayo yanaendelea mitandaoni na kiki na kadhalika, kesho likaibuka kwamba kaka TID ni wa mtu wa hivi bwana.
Ah, hilo ni kweli, hilo ni namba moja. Kwa sababu kutokana na maisha niloishi nayo mimi siwezi kabisa kung'aa.
Namba mbili.
Lakini watu wananifahamu. Mimi mwenyewe mpaka nashangaa sometimes naweza nikaingia sehemu mtu ananiambia huyu fulani bwana, brother TID fulani fulani, hadi wengine watu hata siwafahamu kabisa.
Mbali na hapo unajihusisha na kitu gani?
Kwa sababu mara nyingi nilikuwa na Mzee Mnyama tunafanya kazi, kwa sababu tunatoka labda tunaenda zetu mikoani. Tukifika mikoani labda nakaaga naangalia kuna management, labda naweza nikakaa mlangoni kama maisha klabu next door koti hapo najulikana na watu kutokana na kaa pale mlangoni, naangalia hesabu, naangalia na vitu vyote vinavyozidi kwenda. Kitu kama
Bado nawe unaishi nyumbani?
hicho. Mimi naishi zangu Kurasini.
Kurasini.
Niko na familia kule.
Juzi kati hapo katika mitandao ya kijamii imeonekana Dudu Baya akimchana TID na kuzungumza na kusema kwamba TID mnyama mvi na kutoka bado upo nyumbani na kadhalika, hivi na hivi, we mtu mzima na kadhalika. Ni kweli TID anakaa nyumbani, we kakake ambaye unaweza kutuhakikishia hili?
Mimi kama ni mimi jinsi ninavyosema, sababu kama mimi sasa hivi nisipo. Pale nyumbani pale yuko bi mkubwa, yuko pale mama. Tida anaweza akawa na nyumba 2, 3, 4 au akaenda kukaa sehemu. Lakini huku ni Kinondoni, ni sehemu ambayo ni branch, ni mtu lazima awepo. Hata kama sasa hivi yeye hayupo kwa sababu kapanga huko sehemu zake huko. Lakini huku Kinondoni ni home. Yani ni nyumbani kwa sababu yuko bibi mkubwa wetu yupo. Kwa mfano hata na mimi hapa, mimi unaweza ukanikuta hapa ukajua bana huyu jamaa labda yuko maeneo haya. Sababu daily ni nipo. Kila siku nipo kwa sababu mipango yangu yote iko huku Kinondoni, sio tena huko Kurasini. Kitu kama hicho. Lakini hao ni maneno tu watu wanaongea. Si unajua wenyewe wasanii hawa ndio washikaji, ndio ndugu, kesho utawakuta, kesho kutwa utawakuta watu hawapo.
Kwa hiyo TID haishi kabisa nyumbani.
Hamna, aishi kabisa, yupo na mambo yake kabisa.
Na kwenye familia yenu mpo watu wangapi?
Sisi tuko watu 8. Wanawake wawili na wanaume 6. Kwa sababu mimi wa 8, mimi wa 7, Tidi ni wa 8. Tidi ni last born.
Na katika hao watu 8 ambao wa familia TID ndio tunamuona katika uimbaji na kadhalika. Hao wengine hamna mwingine ana kipaji tofauti labda?
Hamna. Vipaji vilivyokuwepo ndo kama hivyo, kwa sababu kila mtu na kipaji chake. Kwa mfano kuna mwingine hawezi kuimba zamani, lakini alikuwa DJ. Kama na mimi muziki naweza nikaujua na naujua, sababu zamani nilikuwepo, lakini sitoweza kuimba. Kuimba unajua ni kipaji na ufuatiliaji na kila kitu. Mimi ni mtu wa biashara, business, ndio biashara naoifanya. Kwa hiyo sisi nikawa nafanya vitu viwili ambavyo viko kimoja. Management anayo, lakini management yake ndio bado sijaielewa leo.
Inaonekana haimsupport kwa kiasi kikubwa.
Ambayo sijaielewa yani vizuri kwamba mipangilio yake ikoje.
Ndio hiyo mpaka ikafanya watu waseme anaishi bado nyumbani.
Mtu anaweza akasema bado anaishi nyumbani kutokana na mtu, kila mtu na maneno yake. Unajua mwingine anaweza kwamba huyu anaishi zake home, lakini yeye ukakuta hata hapa nyumbani naye sio kwao vile vile. Kwamba labda unaweza kumkuta yeye kumbe katoka zake labda polini huko. Umeona? Lakini sasa mtu kuishi nyumbani kwamba mimi nimezaliwa au mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimezaliwa mimi hapa hapa Dar es Salaam.
Babangu mimi ana urithi wa nyumba hapa pa Dar es Salaam.
Uende wapi tena?
Sasa niende wapi sasa? Nitafute tena nyumba nyingine, niende kama Kurasini huko nitafute nyumba nyingine, niende zangu Chanika. Lakini kwamba tayari yupo hapa nyumbani.
Upo. Kwa hiyo ili pia tukizungumzia kwenye swala la umri, kama TID labda naonyesha tu mfano TID kwa sababu watu wamekuwa wengi wakizungumzia kama TID umri wake mkubwa bado anaishi nyumbani. Kwenye umri wa kawaida labda wewe let's say ukikaa nyumbani ni kosa. Yaani umri wako kama wewe bado ukiwa unaishi nyumbani ni kosa hili?
Sio kosa. Kwa umri kama mimi ni kosa na ni sio kosa. Kwa sababu gani? Unaweza ukakaa kwenye mjumba ambao mkubwa ambao upo wa familia au na mkaji. Sasa unaweza kusema bora mimi nikae hapa. Wewe labda unaweza ukawa hauna ukaaji, hauna nyumba, labda nyumba yako iko mkoa huko wa 10 huko 30, labda mikoa ambayo ni polini huko. Sasa huwezi ukasema bana mimi leo nikae polini wakati mitikasi yote iko Dar es Salaam mjini. Lakini nafikiri na wewe au na mtu angekuwa na mteremko kama huo, atafikiri mtu angeona kwanza nianze hapa afu baadaye nianze huko. Kwa sababu huwezi ukatoka labda ukapanga chumba kimoja chumba kiwili. Umeona? Na ukaacha sehemu ambayo hakai mtu kabisa, yani lipo kama holi.
Wakati nyumba ya baba.
Lipo nyumbani. Umeona? Wewe unaweza kusema babako hapa, babangu labda kajenga mkoani huko labda Lubumbashi, sijui wapi, sijui polini. Sasa inakuwa ni vitu tofauti.
Una neno gani la kuambia wale ambao walisema TID anaishi kwao na wewe ni kakake kuwa sio kosa na kadhalika?
Mimi neno ninalosema kwamba ni wote ni wasanii na wote wanaobishana maneno yao na wote wenyewe wanajuana. Hapo cha kufanya mimi ni mambo ya wakae wafanye kazi na wapige mziki, sio hayo mambo ya malumbano lumbano. Unajua huyu wewe hiki, wewe huku, wewe sijui hiki, wewe sijui hiki. Hapa sio, fanyeni kazi, yani fanya mziki. Wewe unasema kwamba huyu yuko hivi, na wewe fanya kazi, umuoneshe mwenzako yani mimi nafanya kazi. Na wewe unasema na mimi napambana na mimi nifanye kazi. Basi.
Masanja Television.